Mimi nikikaa mwenyewe kuna mambo nasema kama si mkono wa Bwana, hili lilivyoenda, hili lilivyofanyika, kama si mkono wa Bwana, mwingine ajiinue nimuone ni nani. Lakini ninajua kwa hakika yuko Mungu anayenisaidia. Yuko Mungu aliye pamoja na mimi. Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja akatuandikia kwenye mtandao, wale ambao mnaingia kwenye mitandao ya kijamii mnafahamu. Akauliza, unaposema hakuna Mungu, sukari ya kwenye maembe aliweka nani? Wale wenzangu wa maembe, Bwana asifiwe. Unafahamu yalivyo matamu? Ushaikutana na nanasi la Chalinze? Ushaikutana nalo? Limeiva vizuri. Nani aliweka ile sukari kule ndani? Kazi za Mungu zinadhihirika ndani yao. Bwana asifiwe. Haleluya. Hukuchagua uzaliwe Tanzania. Ungeweza kuzaliwa mahali ambako watu chakula ni tatizo, lakini ukazaliwa Tanzania ambako chakula si tatizo kama maeneo mengine. Si kwamba tumeamua, yuko Mungu aliyetuchagua kwenye maisha haya akatupa rehema zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ile kwamba una mambo unayoyaona yanaenda kwenye maisha, ile kwamba unaamka asubuhi unakwenda kazini unarudi, yuko Mungu anayekusaidia, kwa sababu tunafahamu kabisa si kila anayeenda atafanikiwa kule anakoenda. Ile kwamba nimerudi nimefanikiwa, bila kujali kiwango cha kufanikiwa, nina uhakika yuko Mungu aliyenisaidia. Ndio maana Paulo amesema kazi za Mungu ziko dhahiri ndani yao, kwa maana yale mambo ya Mungu yasiyokuwa yanajulikana miaka ile, sasa hivi yako dhahiri ndani ya maisha ya watu wake. Sasa unisikilize, sababu ya kwa nini aliandika hayo ni hii. Anasema wale walipozijua kazi za Mungu na matendo ya Mungu walipata shida moja, hawakumtukuza. Na hii ndiyo hatari. Kwa nini Mungu anataka tutunze mavuno? Sababu ya kwanza ni ili tujue na tumtukuze. Kwa nini anataka tujue na tumtukuze? Amesema wale walipojua ni Mungu amefanya, walijua kabisa ni Mungu, wakaamua kutokumtukuza. Kwa sababu hiyo mioyo yao ilijaa ujinga, mioyo yao ikapotea. Mungu akikusaidia, usipomtukuza, unaruhusu ujinga kuanza kutawala ndani yako. Ujinga uko namna gani? Msione ile gari aliyonunua, amempoteza mama yake. Unaelewa ujinga sasa? Binti wa miaka hii anawezaje kumiliki gari kama sio kuna mtu huko? Kwa mshahara huu anawezaje kujenga? Kwa hela hii anawezaje kujenga? Ule ujinga umetokea wapi? Walipojua ni Mungu hawakumtukuza. Kwa sababu hiyo mioyo ikajawa ujinga. Utagombana na watu sana wanaosema ya kwamba kwa nini wananisema vibaya, wananionea wivu. Haujaja kumtukuza Mungu hapa, tutajuaje kama ni yeye? Amekusaidia, umepata kazi, hujaja kumtukuza, tutajuaje kama ni yeye au ni rushwa? Amekusaidia, watoto wamesoma mpaka hapo, tutajuaje kama ni Mungu au sio Mungu? Biblia imesema wakijua ni Mungu wakaja kumtukuza, hapo ndiko wanakujua, hapo ndiko wanakufahamu ya kwamba Mungu amewasaidia, ya kwamba Mungu amewainua. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ukiona Mungu amefanya kwenye maisha yako halafu ukaacha kumtukuza, tatizo linalotokea unaruhusu ujinga unaanza kuingia kwenye maisha. Ndio maana wako waliofanikiwa tukawapachika majina mabaya. Sababu mojawapo, walipoona Mungu amewasaidia hawakutokea kumtukuza, kwa sababu ni lazima watu wajue aliyetusaidia kwenye hili ni Mungu mwenyewe. Haleluya! Watoto wako wanajuaje Mungu anakusaidia? Ili siku wakikwama waseme Mungu wa baba uko wapi? Ili siku wakikwama waseme Mungu wa mama uko wapi? Ili waseme, wasije kuwa hawajui wanasaidikaje, watafikiria ni ujanja wa mjini. Tuko wajanja wa mjini, kuna saa tunakwama. Bwana asifiwe. Mnaikumbuka corona? Nani haikumfundisha adabu? Sikuwahi kufikiri kwenye maisha yangu tangu naanza darasa la kwanza mpaka nimemaliza kusoma huko juu chuo kikuu, Sikuwahi kufikiri kama kuna siku shule inaweza ikafungwa miezi 3. Sikuwahi kufikiri. Ilikuja corona ikaniambia inawezekana. Na tukakaa miezi 3 hakuna kwenda shule. Sikuwahi kufikiri. Kwa hiyo kumbe nikajua hatuendi kwa sababu tumeamua. Uko mkono wa Mungu uko juu yetu. Ukiondoka huo mkono, shule za nchi nyingine kama Uganda zilifungwa zaidi ya mwaka. Niliona Marekani wakati shule zimefungwa, kuna viwanda vya kutengeneza maziwa vinavyozalisha maziwa vilikuwa vimeingia mikataba na shule. Kwa hiyo kila siku shule inapokea maziwa kutoka kwenye vile viwanda. Shule zilipofungwa, niliona viwanda vikimwaga maziwa. Kwa nini? Shule imefungwa, hakuna mahali pa kupeleka. Wamezoea kuzalisha lita elfu na elfu na elfu, hakuna mnywaji. Haya maziwa unayoyatafuta wewe yaliwahi kumwagwa. Kwa hiyo si kwa sababu nyingine, tukimjua ni Mungu tunahitajika kuja kumtukuza. Tukijua ni Mungu tunatakiwa kuja kumtukuza. Haleluya. Tukijua ni Bwana tunatakiwa kuja kumtukuza. Haleluya. Tukiwa na uhakika aliyetusaidia ni Mungu tunatakiwa kuja kumtukuza. Haleluya. Haleluya, haleluya. Ukijua ni yeye amefanya, njoo hapa useme Mungu, ninajua na sitaki moyo wangu unidanganye, wala sitaki mioyo ya watu uingiwe na ujinga wa kuwaza nilitoa wapi mafanikio. Wacha nije hapa niseme ni Bwana wa mbingu na nchi aliyenisaidia kufika hapa. Ni Mungu wa mbingu na nchi aliyenisaidia kufika hapa. Haleluya. Ninakuombea ufanikishwe na Bwana, na utakapofanikiwa uje umtukuze Bwana hapa, ili watu wote duniani wajue yuko Mungu katika maisha ulio nayo, ili watu wote wafahamu yuko Bwana katika maisha tulio nayo. Haleluya, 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 haleluya. Naweza kuzuia ujinga moyoni, kwa sababu hapo ndiko ujinga unakoingia wa kutaka kusema huyu jamaa msimuone hivi, anafanya kazi sana, huyu jamaa msimuone. Lakini tutakwambia na sisi tunafanya kama yeye. Msione amefanikiwa, ameajiriwa, tutakutajia walioajiriwa kama yeye, hawajafika alikofika yeye. Amewezaje kufanya haya? Ukijua kuna mkono wa Mungu nyuma yako, unahitajika kuja kumtukuza hapa, ili watu wajue yuko Mungu kwenye maisha ulio nayo. Haleluya. Bado mnanipenda? Bado mnanifurahia? Bibi yangu siku moja aliniambia hivi, kuna wakati shambani akiwa wanalima kule, kuna shamba la mtu mmoja, hata kama wengine watakwama kabisa, ila yeye kuna kitu watavuna. Sasa watu wakamzushia ni mchawi, ni mchawi. Si unaelewa mafanikio makubwa yanatoka na wachawi, eh? Na hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Yaani mafanikio makubwa duniani yako kwa nani? Ukitaka kufanikiwa sana, ujiunge na wachawi. Mungu tuliye naye hapewagi sifa za mafanikio ya namna hii. Jambo baya katika Ukristo tulio nao. Mafanikio makubwa sana yanaanziaga kwa nani? Kitu kibaya sana. Lakini nafahamu sababu mojawapo, waliofanikishwa waulizwe, lini ulikuja kumshukuru Bwana? Lini Mungu alipokea shukrani yako? Sasa akasema yule mtu alimdhania vile. Siku moja wakati wanaanza msimu wa kilimo, wakaenda shambani. Alafu wakamuona amefika kwenye shamba lake. Wakawa wanasema ngoja tuone anavyoanzaga kilimo. Kwa hiyo wakakaa pembeni wanamwangalia. Alishika udongo wa shamba lake akauinua juu. Aliomba na ule udongo, aliomba nao. Alipomaliza akaurudisha. Wale walioona walikuwa wainjilisti wa kwanza. Kijiji kizima kiliambiwa msimuone vile anaombea shamba lake. Nataka ujifunze hivi, kama wasingekuwa wameona, sifa alikuwa anapewa nani? Shetani, kwamba yeye ndiye anayefanikisha. Mtu wa Mungu, ukitaka Mungu wako atukuzwe, njoo umtukuze mbele za watu. Ukitaka Mungu wako atukuzwe, njoo umtukuze mbele za watu, ili watu wote wajue hiyo ndoa ulio nayo sio kwa sababu ulikuwa mwanamke mzuri kuliko wote. Ndugu yangu, wako wazuri. Bwana asifiwe. Msinikasirikie, wako wazuri na wewe unawafahamu, ila mpaka leo tunasikitika kutangaza. Mpaka leo wengine ndio wamebakiwa na ile sifa, walisema haolewi, lakini sasa ameolewa. Ila kuna waliosema wataolewa, lakini sasa. Kama una uhakika si kwa uzuri wako Mungu amekupa ndoa, njoo mbele za Bwana umtukuze Bwana, ili watu wote wajue hakuolewa kwa sababu ya elimu yake, hakuolewa kwa sababu ya uzuri wake, wala kwa sababu ya kabila lake.
Jina la Bwana libarikiwe. Ila ni kwa sababu ana Mungu anayemsaidia. Ila ni kwa sababu kuna Mungu aliyempa ndoa. Wako wengine wanafanikiwa kabisa, wanaingia siku mbili nyingi wanatoka. Ukiona wewe na mista wako, wewe na misezi wako mna jubilei, njoo mtukuze Bwana hapa. Kwa sababu sio kwa sababu yeye mume wako ni mvumilivu sana, sio kwa sababu mke wako ni mvumilivu sana, iko neema ya Mungu iliyowashikilia hapo. Tukiruhusu kuvurugwa kutuvuruge, kesho asubuhi sina uhakika kuna ndoa ngapi zitabaki. Sisemi hazitabaki, ila sina hakika nazo ziko ngapi. Kwa nini? Si kwa sababu ya ujanja. Yuko Mungu anayetusaidia, yuko Mungu anayetushika, yuko Mungu anayetufundisha vitu ndani ya moyo. Ndiyo sababu maisha yanaenda. Ukimjua kama ni Mungu, ukimjua kama ni Mungu anayekusaidia, anakusubiri uje umtukuze mbele za watu. Anakungoja aje akuone umekuja mbele zake kwa ajili ya kumtukuza. Haleluya, haleluya. Ili watu wote duniani tufahamu aliyemsaidia huyu jamaa ni Mungu mwenyewe. Aliyemuinua huyu mpaka amefika hapa ni Mungu mwenyewe. Kwa sababu tukiulizana kwenye vigezo vya wanadamu, kuna watu hatuna vigezo vya kufika tulikofika. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Unafahamu kuna watu wana ndoto ya kuja Dar? Unafahamu hivyo? Nakwambia, mwambie ndugu yako mmoja, mwambie tu kwamba nataka uje Dar, na kuhakikishia siku mbili nyingi kashafika mjini. Hili jiji usilione hivi, kuna watu wanatamani kuja. Sasa wewe unaishi hapa, mshukuru Bwana kwamba umefanikiwa kuja. Wengine wote wanaota waje, lakini wewe umefika hapa. Kwa hiyo ukiona una hili, fahamu si kwa kuwa wewe ni mjanja kuliko kaka zako. Bwana asifiwe. In fact, inawezekana kwenye akili kwenu wewe ndio ulikuwa wa mwisho, ila ndio Mungu akakurehemu ndio ukawa wa kwanza kuja mjini. Si unafahamu? Huyu sijui atafika wapi huyu. Huyu sijui, huyu kwa jinsi alivyo huyu, hatujui kama atakuja kuwa na hela. Ukafanikiwa siku moja tu, ulipanda lori moja likakuleta da. Ile siku umeingia, leo unatunza ukoo wenu mzima. Pigie Bwana makofi kwa Mungu. Anasema ukijua ni yeye, ili ukoo ujue Mungu amekusaidia, njoo umtukuze Bwana kwenye madhabahu yake, ili ukoo usije ukasema ataanza kututoa sadaka mmoja mmoja, kwa sababu wengine wataanza kusema jiandaeni. Kila utakayepokea zawadi kutoka kwa kaka, jiandae. Wametoka wapi na hili wazo? Wametokea wapi? Ukifika waambie tunaenda kanisani kumtukuza Bwana. Tunaenda kanisani kwa sababu Mungu ametusaidia kwenye mambo tuliyo nayo. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.